Chambo cha msemo wa jamaa zangu wa Zanzibari wanasema kuoa ni kutia mkono gizani. Ushauri wangu, sio kila mwanamke ni mke na sio kila mwanaume ni mume au anafaa kuwa mume. Lazima uwe makini, upime kwa kina, uwe na maamuzi bora. Hiyo hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, lazima ukabiliane na changamoto za maisha na uzitatue, sio njia bora kuzikimbia. Leo unaolewa na huyu, kesho unaolewa na huyu, kesho kutwa unaoa huyu, mtondogoo unaoa huyu. Inawezekana ni maisha yako unaona kwako yanafaa, lakini lazima uwe na historia nzuri katika safari ya maisha yako. Nimependa kuyasema haya kutokana T.R. Msigwa ni mtu wa watu, ni mtu anazungumza na watu wengi sana na anasikiliza changamoto nyingi, na nimeona ni vyema leo nianze na mchango wangu huo kutokana na yale ninayoyasikia, ninayoyaona kwa baadhi ya watu wanaokuja kunitembelea wakinieleza yao mengi yanayowasibu katika safari ya maisha yao. Jana nilialikwa kwenye chombo fulani cha TV, si ningependa kukitaja. Nafikiri inawezekana kesho nikawa nazungumza kwenye chombo hicho cha TV. Ningependa kusema mambo mawili ambayo niliyasema kwenye takriban saa nzima ya mahojiano na wanahabari. Lakini nukta ya kwanza ambayo ningependa kuisema ni moja tu. Mimi ni rafiki yangu wengi sana ni wa Japani, ambao na hasa ni mmoja wa wanafunzi wetu, kwa sababu dawa za ngozi ambao zinafanya vizuri Japani, mwalimu wao ni mzee wangu, ndio amewafundisha dawa zile, na wakija sana kumshukuru na kuzungumza naye. Wameendeleza kwao na imekuwa inauzwa ghali sana dawa ile ya ngozi, lakini asili yake ni mkoa wa Kigoma. Tatizo ni moja tu, sisi wa Afrika tunaishi kwa ndoto za wenzetu, hatuishi kwa ndoto zetu. Tunaishi kwa ndoto za watu wengine. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. Tunatakiwa kuwa na domo kiasi, tunachagua ya kusema, tunachagua ya kufanya. Lakini swali niloulizwa na mwandishi wa habari anasema, kwa nini unajiamini kwa kiwango hicho? Nikaona ni vyema nilifafanue juu ya jambo hilo kutokana na ile dhamira yangu ya kumujulisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tumefikia hapa. Ukimwi hadi leo katika taifa letu ni zaidi ya miaka 40. Maana yake ni umri wa mtu mzima, na kuna mtu amezaliwa na amezaa na bado anakula karanga, na bado chambo cha dada yangu Ujerumani anasema ameshachoka kula matofari. Kwa muda mrefu matofari yamemchosha, kwa hiyo ameona njia bora ni kumtafuta T.R. Msigwa. Wajibu wa mtu anayejitambua ni kuonesha dhamira yake au kudhihirisha anachokifanya kwenye mamlaka husika. Lakini kubwa zaidi ni kutoa ushawishi kwa nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza ni kuwajulisha Watanzania ambao ni vijana wasipoteze muda wao wa kulalamika kama wanadhani baba hajui wajibu kwao, wao wana wajibu kwa baba yao. Ilikuwa na taarifa hiyo, yani kuwashawishi vijana watumie maarifa yao, watumie hekima zao kulisaidia taifa lao. Hakuna kinachoshindikana chini ya mbingu. Kikubwa kila mtu na imani yake, kumtegemea Mungu au kutegemea unachokitegemea ili uweze kufanya kazi kwa uadilifu na kwa lengo zuri.